السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أوردنا حوضه ولا تفتنا بعده. اسقنا بيدك الشريفة شربة لا نظمأ بعدها أبدا. اللهم يا نور تنورت بالنور، ونور في النور نورك يا نور. اللهم أخرجنا من الشكاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع الخيرات كلها. لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله أخلو بها وعدي، لا إله إلا الله أدخل بها قبري، لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي، لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين. أشهد بأنه لا إله إلا هو، لا شريك له، لا وزير له، لا مثيل له، لا شبيه له، لا معين له، لا ند له. هو الأول والآخر والظاهر والباطن، وهو على كل شيء قدير. وهو الذي وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم وكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجه يعقوب فارتدا بصيرا، وأرسل رسوله شهيدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد بأنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف به الغمة وتركنا في محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم، وبعد. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين، أو كما قال الله. Na hatukukupeleka ewe Muhammad ila wewe ukifika huko tulipokupeleka uwe ni rahma kwa viumbe wote walio katika ulimwengu huu. Basi na mimi nitapenda leo biidhnillahi taala nitaje nubdha ya sira ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi katika maisha yake. Tutatoka kidogo katika bahari ya qisas al-anbiya, na leo habari yetu itakuwa Ni habari ya kumzungumza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nahnu alana fi shahri Rabi'il Awwal, sasa hivi tuko ndani ya mfunguo sita. Ittafaqa alulama anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wulida fihi, wamekubaliana wanachuoni ya kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amezaliwa ndani yake. Wattafaqu aidan anna Rasulullah mata fihi, na pia wamekubaliana kuwa hata mtume pia mwezi huu ndipo alipokufa. Ala kulli hal, hizi ni katika ittifaqul ulama, katika yale ambayo wamekubaliana na wameyapokea. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam wulida yaumul ithnain, yeye amezaliwa katika siku ya Jumatatu, thani ashara Rabiul Awwal, ilikuwa ni tarehe 12 Rabiul Awwal amul fil, na uliitwa mwaka wa ndovu, mwaka aliozaliwa yeye. Lianna malika alhabash, kwa sababu yuko mfalme kutoka Habash, arsala ama wiladatihi, alipeleka mwaka kuzaliwa kwake, jaishan ila Makka, jeshi kubwa lielekeza ke Makka. Malengo nini? Lihadami alkaaba, wapate kulivunja alkaaba. Lakini Allah jalla fi ula, kwa izza yake na baraka zake na kheri zake, fa ahlaka Allahu jaishan, Mwenyezi Mungu akaliangamiza lile jeshi, liikrami liwiladati nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa kutukuza uzao wake mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Isiwe mwaka ambao kumetokea fujo, isiwe wakati ambao kumetokea mambo yasiyofahamika, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipeleka jeshi ambalo litasambaratisha wale ambao wameweka zama au wameweka azma mbovu kwa malengo ya kumhasirisha anayetaka kuzaliwa ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mama yangu mzazi, hina humilat bi, wakati mimi niko katika tumbo lake, annaha ra'at, hakika yake ameona, nurun adaa laha qusura Sham, anasema kuna miale mikali inatoka kwenye makasri ya Sham, basi inakuja kwake yeye Bibi Amina radhiallahu, au Bibi Amina, Allah amweke katika nafasi yake mama huyu. Hivyo wakati anayeona yale ilikuwa ni ajabu kwa Bibi Amina. Anasema kuna nini? Mbona hali yangu hii? Yupo ndani ya chumba, lakini anaona mambo ya ajabu kabisa. Kipindi kile mtume yuko katika tumbo la mama yake. Anasema bali ajabu kubwa zaidi akilala mama yangu mzazi. Anasema ra'at fil manam, aliona katika usingizi wake, annaha atat ilaiha atin, amemjia mjaji, wa yaqul, na alafu anamwambia mjaji yule aliyemjia, ya Amina, ewe Bibi Amina, laqad humilti bisayyidi hadhihi al-umma, hakika umembeba bwana wa umma huu. Fa idha wada'tihi, ukijifungua, faquli lahu, muombee haya maneno au muombee dua hii, uidhuhu bilwahid min kulli sharri hasid wa min kulli barri ahid yadhudu anni zaid fa innahu inda alhamid majid hatta arahu qad ata almashahid. Mkinge kwa mmoja, mkinge na mabalaa ya kilimwengu, hasadi, viongozi waovu, mabara na jumla ya mambo yaliyo katika ulimwengu huo. Kwa hakika yeye mbele ya mwenye kuhimidiwa ni mtu mtukufu. Hayo atayafanya na hayo atakuwa nayo chini ya kinga mpaka siku atakapoona wamemjia mashuhuda wengi wakikubali na kupokea Uislamu. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akazaliwa katika ulimwengu huu, ambapo amezaliwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika Alfajiri ya siku ya Jumatatu. Anasema inna yahudiyan qad tajara, wasema qad tajara bi Makkah, kuna Myahudi alikuwa anafanya biashara zake pale Makka. Myahudi, na tukisikia Mayahudi ni wana wa Bani Israil huko, Mayahudi na Manasara. Hawa mabwana wanajua historia za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanajua kuhusu ujaji wake na wanatambua uzao wake mtume huyu, kwa sababu ma kana nabiyan bainahum illa wa huwa yuhadithuhum an akhbari nabiyina Muhammad, hapakupita mtume yoyote katika zama zao isipokuwa alikuwa anawasimulia habari za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akipita Suleiman anawaambia habari za mtume wetu Muhammad, akipita Zakaria anawaambia habari za mtume wetu Muhammad, akipita Yahya anawaambia habari za mtume wetu Muhammad, akipita Isa anawaambia habari za mtume wetu Muhammad. Bali Nabii Isa mpaka maneno yake yamekuwa yamesajiliwa, yamenakiliwa katika Qur'anul Karim, Suratu Saf. Allah anasema vipi? Wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran birasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad falamma ja'ahum bilbayinati qalu hadha sihrun mubin. Nabii Isa aliwaambia watu wake, inni rasulullahi ilaykum musaddiqan, mimi ni mtume kweli msema kweli, yani mimi ni mtume kwenu msema kweli, musaddiqan lima baina yadayya, yale ambayo nimebainishiwa nayo mimi, wa mubashiran, na mimi ni mwenye kubashiriwa, birasulin, kwamba atakuja mtume, yati, au huyo mtume atakayekuja, min ba'di, baada yangu mimi, ismuhu Ahmad, anaitwa Ahmad. Wale wote walikuwa hawataki kukubali, haiwezekani. Utajuaje habari za mtume ajaye wakati wewe mwenyewe hujaondoka? Utajuaje habari za wanaokuja kuishi baada yako wewe Isa? Utajuaje? Lakini ona Allah anasema vipi? Falamma jaahum bilbayinati qalu hadha sihrun mubin, alipowajilia kweli mtume wakasema, huu ni uchawi wa Isa, ni uchawi wake Isa umefanya kazi leo, amekuja yule mtume. Sasa Mayahudi wana habari hizi kwenye vitabu vyao, Taurati, Zaburi, Injili, hata na suhufi za Ibrahim, zote walisoma ndani yake yale ambayo anasimuliwa kwayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tena ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi baina yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan lilmu'minin. Haikuwa hadithi ya kutunga wala zilizobuniwa, sio kwamba ni hadith turathia au wasailu turathia, la, innama kanat qissatu haqq, ilikuwa ni kisa cha kweli. Lidhalika ata ilayhim nabiyun, na ndio maana aliwajia mtume wa Allah jalla jalaluhu. Kuna gari nyingi nje zinapita zilizofanana, kwa hiyo naona zinachukua sauti yetu, tukadirie zimemaliza. Kwa hiyo Myahudi huyu